الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika darasa la tafsir. Falhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ahibati fillah, katika darsa lililopita tulimalizia kufasiri Suratul Mursalat na tukaahidi biidhnillah katika darasa litakalofuatia kuja kuanza kufasiri Suratul Insan. Suratul Insan moja katika sura ambazo kwamba zina majina mingi, imeitwa katika baadhi ya tafasir Suratul Dahr, na imejulikana vile vile kama Suratu Al-Abrar kama alivyotaja Al-Khafaji, na vile vile imejulikana kama Suratul Amshaj kama alivyotaja Al-Imam At-Tabrasi, na imejulikana kama Suratul Abrar kwa sababu ya kuzungumziwa abrar katika sura kama hii, watu wema. Lakini vile vile imejulikana kama Suratul Amshaj kwa sababu neno amshaj halikupatikana katika Al-Qur'an Al-Karim isipokuwa katika sura kama hii. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Amshaj limepatikana katika sura hii peke yake. Kwa hivyo imejulikana vile vile kwa Surat Al-Amshaj. Imejulikana pia kwa Surat Ad-Dahr. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, dahra imetajwa katika aya mwanzo. Lakini sura ambayo kwamba ama jina ambalo kwamba ndo maarufu zaidi ni Suratul Insan, so kuzungumziwa mwanadamu katika aya ya kwanza kabisa, na vile vile jina la tano na la mwisho Surat Hal Ata Ala al-Insan, imejulikana zaidi hasa kwa masahaba kama Surat Hal Ata Ala al-Insan, na imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu akisema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma katika salat al-fajr siku ya Ijumaa Alif Lam Mim Sajda na Hal Ata Ala al-Insan, akaitaja hivyo hivyo Hal Ata Ala al-Insan. Na ndio maana tukaambiwa ni sunna katika alfajiri ya siku ya Ijumaa kusoma sura mbili hizi. Ni sunna alfajiri ya siku ya Ijumaa kwenye raka ya kwanza kusoma baada surat al-Fatiha Alif Lam Mim Sajda na Surat al-Insan katika raka ya pili. Na nini hikma katika hilo? Ni kwa sababu, yani, kwa nini siku ya Ijumaa sura mbili hizi?
Kwa sababu katika Alif Lam Mim Sajda kumetajwa kuumbwa kwa Sayyiduna Adam alayhi salam, na katika Surat al-Insan kumetajwa kuumbwa kwa kizazi chake wanadamu. Kule ametajwa mwenyewe Sayyiduna Adam na huku ametajwa kizazi chake. Na Sayyiduna Adam alayhi salam aliumbwa siku ya Ijumaa. Mtume alipozungumzia siku ya Ijumaa akasema ndio siku bora, akasema ndani yake ameumbwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Lakini vile vile maulama watuambia siku ya Ijumaa ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Sayyiduna Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe pamoja na mkeo ambaye ni Sayyidatuna Hawa katika pepo. Aliambiwa siku ya Ijumaa. Lakini na kiyama kitasimama Ijumaa, na siku ya kiyama mu'minuna wataambiwa udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo kwa amani. Kwa hivyo Sayyidina Adam aliambiwa aingie peponi siku ya Ijumaa, na waumini siku ya kiyama ambayo kwamba itasimama siku ya Ijumaa wataambiwa aingie peponi. Sayyidina Adam alayhi salam aliumbwa katika siku ya Ijumaa. Amezungumziwa yeye katika Alif Lam Mim Sajda, na amezungumziwa mwanadamu mwingine ama wanadamu wengine katika Surat Al-Insan. Na vile vile kuna ilaka ya sajda ambayo kwamba inapatikana katika Alif Lam Mim Sajda. Sajda kama ile maulama wanatuambia ni kwa sababu siku ya Kiyama waumini watapomoka, watamwangukia Mola wao wamsujudie, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita. Wale wengine wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, kama vile walikataa kumsujudia Mwenyezi Mungu na kuswali hapa ulimwenguni, siku ya Kiyama vile vile watashindwa, hawatoweza. Yauma yukshafu an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataitwa siku hiyo ambayo wasujudu, lakini fala yastati'un, hawatoweza kusujudu siku hiyo. Lakini yule mu'min ambaye kwamba hapa alimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika ile fajri ya Ijumaa kulipokuwa kunasomwa sura ya Alif Lam Mim Sajda, alisujudu ndani ya swala, na siku hiyo vile vile ataweza kusujudu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu alipokuwa anaitaja sura kama hii ambayo kwamba Mtume alikuwa akiisoma katika salatu al-fajr siku ya Ijumaa, aliipa jina la Hal ata ala al-insan. Kwa hivyo ina majina matano: inaitwa Suratul Insan, inaitwa Suratul Dahr, inaitwa Suratul Amshaj, inaitwa Suratul Abrar, inaitwa Surat Hal ata ala al-insan. Sura kama hii maulama wamekhtalifiana, je, ni makia ama ni madania? Je, imeteremka Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, ama imeteremka Madina baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama? Kuna kauli tatu kwa maulama. Kuna wale ambao kwamba wamesema ni makia, iko kauli iliyopokewa kutoka kwa Ibn Abbas na Muqatil na Qatada na wengineo, bali na ndo mpangilio wa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika msahafu wake mpangilio wake ni kuwa ni sura ambayo kwamba ni makia, imeteremka kabla Mtume kufanya hijra. Wengine katika maulama wakasema la, bal ni madania, imeteremka Madina, imeteremka Madina. Wengine wakasema bali imechanganya, kuna ayat ambazo kwamba zimeteremka Makka na kuna ayat ambazo kwamba zimeteremka Madina. Walisema imeteremka Madina, ama ayat zilizoteremka Madina ni kutoka mwanzo wa sura mpaka kufika katika aya ya 24.
Kuanzia aliposema Mwenyezi Mungu fasbir lihukmi rabbika wala tuti' minhum athiman au kafura, sema kuanzia hapa 24 mpaka mwisho imeteremka Makka, lakini zingine zote zilizobakia zimeteremka Madina. Na hakuna khilafu kati ya maulama kuwa aya zake ni 31. Aya zake ni 31. Huyo aliyesema kwa hii imeteremka Madina katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim, akiwemo mmoja ni Jabir bin Zaid, asema imeteremshwa sura kama hii katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim, imeteremka kama sura ya 98. Imeteremka kama sura ya 98 baada ya Surat Ar-Rahman na kabla ya Surat At-Talaq. Imeteremka kama sura ya 98 baada ya Surat Ar-Rahman na kabla Surat At-Talaq. Walosema imeteremka Makka wamesema imeteremka kama sura ya 31. Taib, nini kilichowapelekea hawa waliosema imeteremka Madina waseme hilo? Na ipi kauli yenye nguvu? Imeteremka Makka ama imeteremka Madina? Imeteremka kabla ya hijra ama baada? Kauli ambayo kwamba ni yenye nguvu ni kwa imeteremka Makka ama kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kwa sababu gani? Kwa sababu muundo wa sura yenyewe imekaa kimaka Makka, yani uslubu uliotumika ndani unafanana na uslubu uliotumika katika sura zilizoteremka Makka. Mwanadamu kukumbushwa kuumbwa kwake, kukumbushwa kuhusu siku ya Kiyama, huu ni uslubu wa kimaka. Tayib, kwa nini wale wengine waseme imeteremka Madina? Wameshikilia aya Mwenyezi Mungu aliposema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayut'imuna at-ta'ama, wanalisha chakula kwa kupenda, miskinan, wanawalisha maskini na mayatima na asir. Asir ni mateka aliyetekwa katika vita. Tayib, nini kinachojulisha kuwa aya hii imeteremka Madina? Mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wanasema aya hii ameteremshiwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib pamoja na mke wake Sayyidatuna Fatima Az-Zahra binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipokuja maskini kwao nyumbani wakampa chakula. Kwa hivyo madamu waliteremshiwa wao wawili na Sayyiduna Ali hakumuoa Sayyidatuna Fatima isipokuwa Madina, kwa hivyo onyesha imeteremka Madina. Lakini vile vile katika aya kumetajwa asir, mateka, na Mtume hakupigana jihadi Makka, jihadi zilianza Madina, na mateka wanapitia kwa kunapatikana kwa kupitia vita. Kwa hivyo maadamu kumetajwa mateka, inaonyesha ni ya wapi? Ni ya Madina, sio ya Makka. Na wengine wakasema bali aya kama hii ameteremshiwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayejulikana kama Abu Dahdah. Abu Ad-Dahdah. Na Abu Dahdah alikuwa ni Ansari, alikuwa ni katika Ansar, na Ansar watu wa Madina. Kwa hivyo ikiwa ameteremshiwa Abu Dahdah na yeye ni Ansari, ni mtu wa Madina, ina maana imeteremka wapi? Madina, haikuteremka Makka. Na hapa pana masala muhimu yafaa kuashiriwa. Kuna kitu kinaitwa sababu nuzul, sababu ya kuteremka. Katika Qur'ani tuna sababu nuzul, na katika hadithi kuna sababu alwurud, sababu ya mtume kuyatamka yale maneno. Kumetokea nini mpaka mtume akasema yale maneno ama kukatolewa hadithi kama ile? Na vile vile katika Qur'ani kumetokea nini mpaka ikateremshwa ama zikateremshwa zile aya. Mara nyingine inakuwa ni sababu alwurud, ile aya inakuwa ni sababu kweli ya kuteremshwa ama kile kisa ama lile tokeo linakuwa ni sababu kweli kuteremshwa ile aya. Lakini mara nyingine maulama wanasema ni kuteremsha kile kisa katika maana iliyokusudiwa katika aya. Yani inaweza kuwa aya ishateremka kabla, yani wayutimuna at'ama ikawa imeteremka kabla, lakini ilipotokea ikasadifiana kuwa Sayyiduna Ali amelisha maskini na yatima na mateka, ikawa imeafikiana na maana iliyoko katika aya, Ikateremshwa maana ama lile tukio, inzal alhadath fi maana alaya, ikawa itachukuliwa lile tukio likateremshwa katika maana ya aya. Haimaanishi kuwa aya imeteremka wakati wa tukio, imeteremka kabla, isipokuwa imeoana kimaana. Nadhani tutakuwa tumefahamiana hapo. Kwa hivyo kauli yenye nguvu ni kuwa Suratul Insan ni sura madania. Tumesema ina majina matano, ina aya 30, 31. Suratul Insan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza katika aya ya kwanza kwa kutuambia hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal katika lugha ya Kiarabu inakuja mara nyingi matumizi yake kwa maana ya istifham, kuuliza, je, hal jaa Muhammad, je amekuja Muhammad? Lakini hal iliyoko hapa tofauti, sio ile tunayozoea sisi ya kuuliza. Hal iliyoko hapa maulama wa tafsiri wanatuambia bimaana qad, ni kwa maana ya qad. Hal katika aya kama hii imekuja kwa maana ya qad, kwa hivyo maana yake ni qad ata ala al-insan. Na qad, neno qad, qaf na dal, katika lugha ya Kiarabu linakuja mara nyingine likaingia katika fi'l madhi, kitendo kilichopita, na mara nyingine inaingia katika fi'l mudhari. Ikiingia katika fi'l madhi inakuwa na maana mbili, tahqiq ama taqrib, kuhakikisha ama kujulisha ukaribu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akisema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, halina shaka hilo, waumini wamefaulu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, hilo ni jambo la hakika. Na ikija kwa maana ya takrib, kukaribia, ni kama pale mwenye kukimu anapotuambia qad qamatis sala. Qad pale huwezi kusema hakika imesimama, swala bado haijasimama. Swala inasimama kwa takbiratul ihram, ukipiga Allahu akbar ndio umeanza swala. Kwa hivyo qad qamatis sala maana yake nini? Imekaribia kusimama swala. Kwa hivyo qad inakuja kwa maana ya tahqiq na maana ya takrib katika fi'l madhi. Katika fi'l mudhari inakuja kwa maana ya taqlil ama takthir, uchache ama wingi. Hapa kwa kuwa ata ni fi'l madhi ambayo kwamba inabeba maana moja kati ya tahqiq na takrib, iliyokusudiwa hapa ni tahqiq, kuhakikisha kuwa hal ata, yani hakika ilimpitia ala linsani, mwanadamu alipitiwa na nini? Hinu min ad-dahr, wakati katika ulimwengu huu, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu huyu alipitiwa na wakati alikuwa sio kitu chenye kutajwa wala chenye kujulikana. Mwanadamu huyu alipitiwa na wakati akiwa si kitu chenye kujulikana na kutajwa. Kwa hivyo hal hapa imekuja kwa maana ya qad, Mwenyezi Mungu anatuhakikishia, yani huyu mwanadamu ambaye kwamba leo anajigamba, leo anafanya kibri, leo anajiona, kulikuwa na wakati hajulikani kabisa. Miaka 100 iliyopita nani alikuwa hajulikana kati yetu sisi tuliokuwa hapa? Tulikuwa tunajulikana tutakuja ulimwenguni. Ilifika wakati ulikuwa hujulikani kabisa. Tayib, hal ata ala al-insan? Insan ni mwanadamu, lakini yupi aliyekusudiwa hapa? Je, amekusudiwa Sayyiduna Adam kama mwanadamu wa kwanza, ama amekusudiwa kila anayebeba jinsia ya insan, kila mwanadamu ambao kwamba ni sisi sote? Hapa wamekusudiwa wanadamu wote, sio Sayyidina Adam peke yake, ingawa baadhi ya mufassirini wanasema wamekusudiwa Sayyidina Adam, lakini wamekusudiwa wanadamu wote, sawa ni Sayyidina Adam ama yeyote yule mwingine. Na tumewahi kuashiria katika durusi zilizopita kuwa insan, Mwenyezi Mungu amemwita mwanadamu insan, ama mwanadamu ameitwa insan. Maulama watuambia maana moja ni kwa sababu ya nisyan, kwa sababu ya kusahau. Mwanadamu anasahau sana. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi. Mwenyezi Mungu ametuambia Akathibitisha kusahau kwa Sayyiduna Adam alayhi salam, na ndo maana tukaambiwa awwalu nasi huwa awwalu nasi, mwanadamu wa kwanza ndo wa kwanza aliyesahau, ambaye kwamba ndo Sayyiduna Adam alayhi salam, usile katika mti akasahau akala. Wengine tabia bali ina maana ya uns. Uns ni kupumbaa, yani mwanadamu si kiumbe ambacho kwamba chaweza kuishi peke yake. Kuna baadhi ya hayawani anaweza kuishi peke yake, lakini mwanadamu anahitaji uns, ima apate mshirika wa maisha, apate ndugu, mzazi, rafiki, yule ambaye kwamba atamliwaza, atampa pumbao. Ndio maana akaitwa insan. Na kutokamana na matumizi ya Al-Qur'an Al-Karim, mara nyingine anaitwa insan, mara nyingine anaitwa bani Adam. Kutokamana na matumizi ya Al-Qur'an Al-Karim, likitumika insan huwa inamaanisha maana ya chini, sio kwa nzuri. Ikitumika bani Adam inamaanisha maana ya juu ambayo kwamba ni nzuri. Soma tu katika Al-Qur'an Al-Karim, mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Kwa zungumzia hasara, ametajwa insan. Innal insana khuliqa halua idha massahu alkhairu manua wa idha massahu sharru jazua. Insan. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu ndio alobeba amana ambayo kwamba samawati, mbingu, ardhi, majabali zilishindwa kuibeba. Alioibeba nani? Wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, hakika hu mwanadamu ni mwingi wa kudhulumu, ni mwingi wa ujinga. Shona, kila mara nyingi utaona kizungumziwa insani ni maana isiyokuwa nzuri, jambo lisilokuwa zuri. Lakini njoo kwa bani Adam, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu napokuja kuswali. Ya bani Adam na anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha. Ya bani Adam au walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Kwa hivyo katika istikhdam ya Qur'an, katika matumizi ya Qur'ani, ikija insani huwa ina maana ambayo kwamba si nzuri, na ikija bani Adam inakuwa na maana ambayo kwamba ni mzuri. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, hakika imemjilia mwanadamu hinun min ad-dahr, kipindi, wakati katika huu ulimwengu. Hini na maana nyingi katika lugha. Hini inatolikiwa kwa maana ya lahdha, muda mdogo tu, pengine masekunde. Inakuja mara nyingine hata kwa maana ya miaka 40. Baadhi ya maulama wanatuambia hin iliyokusudiwa hapa ni miaka 40, ambayo kwamba kutoka Sayyiduna Adam alayhi salam kuumbwa kutoka na udongo mpaka kuja kutiwa roho. Bali baadhi ya maulama wakaongeza akasema si miaka 40. Sayyiduna Adam alikuwa ni udongo miaka 40. Alikuwa kwanza ni turab, ni mchanga miaka 40. Mchanga ule ukachanganywa na maji ukawa tin, ukawa udongo, ukakaa miaka 40. Ulipokaa miaka udongo ambao kwamba ni mchanga uchanganywa na maji, ukikaa unakauka, ndipo pale inakuwa min hama'in masnun, naona katika aya nyingine. Kwa hivyo kinakuwa ni kitu ambacho kwamba kimeganda, kikavu, Na ndio maana imekuja katika hadithi alipoumbwa Sayyiduna Adam, ama alipokuwa katika marhala kama hiyo, Ibilisi alikuja akamzunguka. Ibilisi alikuja akamzunguka, akashangaa kiumbe gani hichi ambacho kwamba chaumbwa. Anakisoma ndo ujue kuwa Ibilisi ni adui wetu kabla hata tuumbwe. Yani ashatusoma kutoka zama hizo, atujua kiasi gani kutoka hata hatujatiwa roho. Anamzunguka Sayyiduna Adam mara anampiga piga hivi, anasikia anatoa sauti. Na ni udongo ambao kwamba umekauka, ukiupiga utatoa sauti. Kwa hivyo Sayyiduna Adam akakaa katika marhala ya mchanga miaka 40, Kisha akawa katika marhala ya tin, udongo ambao kwamba mchanga umechanganywa na maji, miaka 40. Kisha akawa katika marhala ya alhama almasnun ambao kwamba ni udongo uliokauka miaka 40. Baadhi ya maulama wamesema ni hivyo. Kwa hivyo jumla ni miaka 120. Kama marhala zile anazopitia mtoto katika tumbo la mamake, anakuwa ni nutfa siku 40, kisha anakuwa ni mudgha, kisha anakuwa ni alaka, namna hiyo hiyo. Kisha baada ya miaka 120 Mwenyezi Mungu akampulizia roho, nafakhtu fihi min ruhi, akampulizia roho, ndo akawa mwanadamu. Roho kama ile, kama unavyosema ama kama ilivyokuja katika hadithi, iliingia kwa juu. Kwa hivyo iliingia kichwani kwanza. Ilipofika kwenye macho yakaanza kuona, ikiteremka kwenye pua ikaanza kusikia harufu, ilipofika katika mdomo ukaanza kuhisi ladha, ilipofika kwenye tumbo likaanza kusikia njaa tupu, hakujaingia kitu, na yuko peponi, anaona matunda peponi. Ndipo pale Saidina Adam anainuka ataka kwenda kutunda yale matunda ili apate kula, akaanguka, kama ilivyokuja katika habari. Kwa nini ameanguka? Kwa sababu roho haijafika katika miguu, miguu haijapata uhai bado. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa na haraka, ana haraka sana mwanadamu. Ukirudi katika vitabu vya tafsir utaona wanataja hadithi kama hii, kwa mwanadamu ameumbwa kutokana na haraka. Ndio hivi Sayyidina Adam, roho imefika kwenye tumbo, amesikia njaa na shayaona yale matunda, ataka kwenda kula. Kwa hivyo Iblisi laanatullahi alayhi akawa anamzunguka anamsoma Sayyidina Adam na kuangalia zile marahil, hatua baada ya hatua ya maumbile yake, namna anavyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaanza kumhusudu, na ndio maana akampiga vita, akaanza kutumia qiyas. Wewe umeambiwa na Mwenyezi Mungu msujudie Adam, unasema mimi simsujudii. Kwa nini? Sema ana khairu minhu. Angalia kiasi anayotumia, mimi bora kushinda huyu Adam. Kivipi? Umejuaje wewe ni bora? Asema khalaqtani min nar, mimi umeniumba kutokamana na moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokamana na udongo. Kwa hivyo kimahesabu yake Ibilisi kuwa moto bora kuliko udongo, kwa sababu moto wakaribiana na nur na mwangaza, na malaika wameumbwa kutokamana na nur. Kwa hivyo yeye yuko karibu zaidi na malaika kuliko udongo. Angalia kipimo chake. Taib, tufanye ni hivyo. Wewe umeumbwa kutokamana na nar, na nar iko karibu na nur, ndio maana umejiona bora hukumsujudia. Wale walioumbwa kutokamana na nur ambao kwamba ni malaika, sio walimsujudia, mbona hukuwafuata? Wale ambao kwamba sio kuna ukaribu, wao wameumbwa kutokamana na nur kamili, wamemsujudia, mbona wewe hukusujudu? Sio sasa vipimo alqiyas aliblisi ama almantiq aliblisi ambayo kwamba iko mpaka katika zama zetu, mtu anatumia mantiki kama hii. Wewe Mwenyezi Mungu amekwambia fanya hivi, unaanza kuleta falsafa, lakini wajua hivi vile. Amri imekuja ni amri. Mungu amekwambia sujudu, sujudu. Usianze tena lakini huyu mimi itakuwaje? Vile vile katika kiasi aliyoifanya Ibilisi laanatullahi alayhi, aliona huu moto kawaida ukiwashwa unakwenda juu, kwa hivyo mimi nafaa kuwa juu. Moto ukiwashwa unakwenda wapi? Unapanda juu, tofauti na udongo. Udongo uko chini, wakanyagwa na viatu. Kwa hivyo ina maana moto ni bora kuliko udongo, bado kiasi yake. Na ndivyo ulivyo kweli kimaumbile. Hata ukiwasha mshumaa kwa mfano, ukiugeuza chini, ule moto hauelekei chini, utarudi ugeuke juu kimaumbile. Na ndio maana akawa na hubbul istila, kujiona kuwa yeye ni bora, ni kwa sababu ile tabia ya umoto, kutaka kuwa juu juu. Lakini amesahau kuwa mantiki ya kihakika ni kuwa moto hauwashi udongo, bali udongo huzima moto. Moto, chukua moto upeleke kwenye udongo, utauwasha ule udongo? Hawezi. Lakini kwa waka moto, chukua udongo umiminie moto, utafanya nini? Sasa udongo na moto nani bora?
Tafdhili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye hakuridhia, ataka kulipinga hilo. Naam. Kwa hivyo hal ata ala al-insani, kwa hivyo kulipita muda katika ulimwengu, katika dahr, mwanadamu alikuwa si kitu chenye kutajwa, alikuwa hayupo. Na ndio maana imekuja kutoka kwa Katada na wengineo katika maulama kuwa mwanadamu ndio kiumbe cha mwisho kuumbwa. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu hata hawa hayawani, hata huyu mdudu chungu, mdudu sisimizi ameumbwa kabla yetu kwa mamilioni ya miaka. Mwanadamu ndio kiumbe cha mwisho kabisa kuumbwa. Viumbe vyote mnavyoviona juu ya ardhi, mwanadamu ndio wa mwisho kuumbwa. Kuna viumbe ambavyo kwamba tuko navyo saa hizi tuishi navyo, kuna viumbe hata hatujaviona kama vilikuwa kabla yetu. Ukirudi baadhi ya maulama kama Ad-Diyarbakri katika kitabu chake Tarikhul Khamis fi Ahwali Anfasi Nafis asema kabla ya mwanadamu kulikuwa na majini, hilo twalijua, lakini na kabla ya majini kulikuwa na viumbe vinaitwa albin. Kabla ya aljin kulikuwa na viumbe vinaitwa albin, na kabla ya albin kulikuwa na viumbe vinaitwa alhin. Shafisikia? Albin, alhin, anataja Ad-Diyarbakri katika kitabu chake Tarikh An-Nafis. Viko vipi? Allahu a'lam. Tunachotaka kufikisha ni kuwa mwanadamu ametanguliwa na viumbe. Yeye ni kiumbe wa mwisho kabisa kuumbwa. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho kwamba lam yakun madhkura, alikuwa hatajwi, hajulikani. Kwa hivyo ili mwanadamu uwe ni madhkur, ili mwanadamu utambulike, kuna vitu kadhaa vatakikana. Kitu cha kwanza, nafkhu roho, kwanza upuliziwe roho, ndo hatua ya kwanza. Lakini kama hujapulizwa roho huwezi kujulikana. Ndo tasikia fulani amebwaga mimba, amebwaga eh? Nani walobwaga? Afadhali akizaliwa akafariki yule mtoto, utasikia alijifungua mtoto wa kiume, alijifungua mtoto wa kike, tena mwenyewe alikuwa na hamu ya kumwita Muhammad, amwite Saida, ne? Lakini hajapuliziwa roho, utasikia amebwaga mimba, nofu la nyama ama kipande cha damu kimeanguka, mambo yameisha. Kwa hivyo hatua ya kwanza kuwa madhkur ni kuwa kwanza upuliziwe nini? Roho. Kitu cha pili ni hidaya, uongofu. Kwa hivyo roho ikiwa haikupatikana mwanzo hujulikani, ikiwa haikupatikana mwisho unakuwa mzoga. Ikiwa ni mwili huna roho utabaki kuwa mzoga tu. Lakini vile vile hatua ya pili ni hidaya, uongofu. Mwanadamu akiwa ameongoka, yuko katika njia sawa, atakuwa madhkur, atatajwa kwa wema na atakumbukwa. Lakini na vile vile jambo la tatu ni kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, nitajeni nitawataja. Walillahi alhamd, katika majlisi yetu hii tuko katika wale wanaotajwa katika madhkurin, katika wenye kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, ama wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, yatadarasunahu fima bainahum, na wanasomeshana kati yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa uteremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, wakafinikwa na nini? Na rahma, wa hafathumul malaika, na wakazungukwa na malaika, wa dhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu akawataja kwa wale ambao kwamba ni waja wake ambao kwamba ni malaika. Kwa hivyo tuko katika jumla ya madhkurin kwa baraka ya kikao kama hichi. Ni wangapi ambao kwamba wamenyimwa? Tutaka tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametupa taufiki mimi na wewe katika wakati kama huu, baina al-maghrib wal isha, yafalu Allahu ma yasha, kipindi muhimu sana, kipindi kitukufu. Mwenyezi Mungu akatupa taufiki mimi na wewe tukakaa msikitini, tukatia nia ya itikafu, tukawa tunasomeshana Qur'ani, tukawa tunatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine amekimbia amekwenda kuangalia habari, mwingine amekimbia amekwenda kukaa maskani, mwingine amekimbia, kila mmoja ana mashughuli yake. Lakini mimi na Mwenyezi Mungu ametupa taufiki, takana tuseme alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Kwa hivyo hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, hakika imemjilia mwanadamu wakati, kipindi katika ulimwengu, Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu ambacho kwamba ni chenye kutajwa, hakuwa na utajo kabisa, alikuwa hajulikani kamwe kama kuna kiumbe chaitwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kutuambia, inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu. Inna, angalia imekuja kwa wingi, haimaanishi miungu wako wengi. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, lakini Mwenyezi Mungu akizungumza kwa lugha hii sisi, huwa inamaanisha adhama katika lugha ya Kiarabu, utukufu, yani yeye na uwezo wake na nguvu zake na kudra yake na irada yake, inajulisha nini? Adhama. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu. Insan katika aya ya pili tofauti na insan katika aya ya kwanza. Katika aya ya kwanza tumesema waliokusudiwa ni wote kutoka Sayyiduna Adam mpaka vizazi vyake. Lakini hapa katika ya pili, inna khalaqna al-insana min nutfa, hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na tone. Huyu anayezungumziwa hapa sasa ni kizazi cha Sayyiduna Adam. Sayyiduna Adam mwenyewe anatoka, kwa sababu Sayyiduna Adam hakuumbwa kutokamana na nutfa, ameumbwa kutokamana na turab, ameumbwa kutokamana na mchanga ama udongo. Kwa hivyo hapa Sayyiduna Adam ametoka. Na wanadamu wapo sampuli nne. Kuna yule ambaye kwamba ametokamana na baba na mama, kuna yule ambaye kwamba ametokamana na baba bila mama, na kuna yule ambaye kwamba ametokamana na mama bila baba, na kuna yule ambaye kwamba hana baba wala mama. Sayyiduna Adam alayhi salam hana baba wala mama. Sayyiduna Isa ana mama hana baba. Sayyidatuna Hawa, mama yetu Hawa, ana baba hana mama, ameumbwa kutokamana na mbavu ya Sayyiduna Adam. Na sisi tulobakia tuna mababa na mama. Kwa hivyo wanadamu wapo sampuli ngapi? Wapo sampuli nne. Min nutfa, hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na nini? Na nutfa, tone la manii. Amshajid, amshajid yani ambalo kwamba lina ikhtilat, lina mchanganyiko, lilochanganyika. Taib, limechanganyika vipi? Ama limechanganya nini? Amshaj, baadhi ya maulama wanasema ni mchanganyiko kati ya maji ya mume na maji ya mke. Yakichanganyika maji ya mume na mke, ndio kunapatikana mtoto. Ndio tena kule kutaangalia sijui XY, sijui XX, sijui zote zile ambazo kwamba tusifahamu. Alikuja Habr, moja katika ama Hibr, moja katika wasomi wa Kiyahudi kwa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ameipokea Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari. Sema amekuja yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithni an ma'i rajuli wa ma'i al-mar'a, hebu nihadithie kuhusu, hajasilimu bado ni Yahudi na ni mmoja katika wasomi wao, nihadithie kuhusu maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma'u rajuli abyad ghalid, maji ya mwanamume ni meupe kisha mazito. Wa ma'ul mar'ati asfar raqiq, na maji ya mwanamke ni yellowish, na rangi ya manjano, alafu ni mepesi, si mazito kama maji ya mwanamume. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa idha ala ma'ur rajuli ma'al mar'a, maji ya mwanamume akiwa juu ya maji ya mwanamke, yule mtoto hutoka wa kiume. Na kinyume, ikiwa maji ya kike ndio yako juu ya maji ya kiume, mtoto hutoka wa kike. Yule bwana kwa kuwa ni msomi na mpaka kuuliza hilo swali alikuwa anajua, pale pale akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akijua kuwa kweli huyu ni mtume wa haki. Kwa hivyo amshaj yaliyochanganyika, yamechanganyika maji ya kiume na maji ya kike. Katika tafsiri za amshaj kama wanavyosema maulama, yani ni mchanganyiko wa rangi wa alwan, na ndilo lilothibitishwa katika hadithi hii. Ametuambia ya kiume ni abyad na ya kike ni asfar. Kwa hivyo kuna rangi mbili hapo zimechanganyika, nyeupe na yellow. Wengine katika mufassirina wasema amshaji, mchanganyiko uliokusudiwa hapa ni wa khasais, sifa. Kila mwanadamu ana mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemhusisha nayo.
Kila mwanadamu ana mambo ambayo kwamba amemhusisha nayo. Kwa hivyo yale maji yanabeba mule mule ndani, ile DNA huwa tayari ndani inazo zile muwasafat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitia ndani. Kwa hivyo zikichanganyika maji ya kiume na ya kike, huwa zile sifa za yule mwanamume na sifa za mwanamke zinachanganyika. Ndipo pale utasikia ampata macho ya babake, pua ya mamake, sijui nywele za nani, amechanganya mshaji na betali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Mawardi, hadithi na maneno kwa maulama wa hadithi, lakini maana yake ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akisema ibtaidu wala tadu, au fima maana, yani oweni kando, oweni kando, usende kuoa katika famili. Huyu ni binti ami yangu, huyu ni binti ya mjomba, huyu ni binti ya shangazi, ni binti ya khale. Mtume anahimiza zaidi kutoka nje, nenda kando, kaoe katika familia ya nje ya kando. Kwa nini? Kwa sababu kuoa karibu kuna wafunga, yani zile fikra zenu zabaki vile vile. Wewe angalia makabila ambayo kwamba wanaoana wao kwa wao, utaona fikra zile kwa zile, hazipanuki. Ushaona? Mbali na hivyo kuna hatari ya mamaradhi. Katika research iliyofanywa Saudia miaka kadhaa iliyopita, wanasema asilimia 72 ya baadhi ya maradhi kadhaa yatokamana na kuoana watu ndugu. Mtu ameoa mtoto wa ami yake, sijui mtoto wa khale yake. Hatusemi ni siku zote, la, lakini yatokea mara nyingi. Kwa hivyo hakuna kupanuka katika mawazo, fikra ni zile zile, kwa sababu huyu ni binti ami yangu, oh, baba zetu ndugu. Kwa hivyo kile kile walichokichukua kwa baba yao ambao kwamba ndo babu yetu ndo kile kile cha baki hapa ndani. Lakini ukienda nje wapata kufunguka akili na kupata mengi. Kwa hivyo zile khasais zinachanganyika zaidi. Kwa hivyo inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokamana na nini? Kutokamana na tone. Tusema akitajwa mwanadamu huwa kutaja jambo ambalo kwamba si zuri. Na unaona hapa min nutfa, kutokamana na tone. Tone jambo zuri. Nani atazunguka kijifakhiri na mani yake? Tumetaja katika durusi zilizopita. Lau bahati mbaya itaingia katika nguo yako, uweza kutembea nayo njiani kila mmoja akiona, ama utakwenda kuisugua kwanza uifute. Min nutfatin amshajin nabtalihi. Tayib, tumemuumba kutokana na hiyo nutfa ambayo kwamba ina mchanganyiko. Hikma na lengo ni nini? Nabtalihi, Mwenyezi Mungu asema kwa ajili ya kumpa imtihan, kwa ajili ya kumpa ikhtibar, tumwangalie atakuwa mwema ama muovu. Nabtalihi, baadhi ya maulama wanasema ni maana ya taklif, kwa tutamkalifisha, tumwamrishe njoo uswali. Je, ataswali? Wacha kunywa pombe, atawacha? Kwa hivyo kuna awamir, kuna nawahi, kuna awamir, kuna na nawahi, kuna maamrisho na kuna makatazo. Umeamrishwa utayafuata yale maamrisho, umekatazwa utayaepuka yale makatazo. Kwa hivyo kuna ikhtibar hapa. Kwa hivyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba ni kwa sababu ya nini? Kupatikane ikhtibar, tuonjwe, tuangalie tutafuata njia sawa ama tutafuata njia ya makosa. Wahadainahu najdain, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemuongoza katika nini? Njia mbili. Kuna njia hii itakupeleka peponi na kuna hii itakupeleka motoni. Chaguo ni lako. Huwezi kusema nataka kwenda peponi ukashika njia huku ya kushoto. Kwa hivyo inna hadainahu ama inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, kwa ajili ya ikhtibar na imtihan, kumwonja. Ndio maana katika ile Surat Al-Mulk Mwenyezi Mungu akianza kusema tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ambaye kwamba ameumba mauti na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, ili apate kuwapa mtihani, apate kuwapa ikhtibari. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni yupi katika nyinyi ni mwenye amali njema, ni mwenye amali nzuri. Ayyukum ahsanu, angalia kinachozingatiwa katika amali ni ahsan, kilichokuwa kizuri.
Sio akthar. Mwenyezi Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, ni nani katika nyinyi ana amali nyingi. Mwenyezi Mungu hataki wingi, ataka uzuri, ataka jauda, hataki kathra, ataka quality, hataki quantity. Kwa hivyo ikhtibar na ibtila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuangalia. Faja'alnahu sami'an basira, Mwenyezi Mungu asema tukamjalia huyu mwanadamu akawa ni sami'an, mwenye kusikia, basira, mwenye kuona. Sami'an basira. Ile nutfa, lile tone lile limeumbiwa mwanadamu mzima. Sikio limetokamana na ile nutfa, pua imetokana na nutfa, mikono, miguu. Lakini mbona kumetajwa viungo viwili tu? Mbona kumetajwa kusikia na kuona, hakukutajwa vingine? Ni kwa sababu hivi viungo viwili ndo ala za kusomea, ndo ala za kujua. Wewe ukitaka kujua haki ni kwa kuona, kuiona ile haki, kwa kuisikia. Ukiambiwa ukaikataa, umeisikia lakini ukaipinga mwenyewe kwa inadi yako. Ukioneshwa ukaikataa, ulioneshwa kwanza ukapata ainul yaqin, ukaiona ukapata yaqini kwa kuiona, lakini kama ni kuipinga uliipinga mwenyewe baadaye. Kwa hivyo vitu ambavyo kwamba vatumika hata katika ulimwengu wetu wa kawaida, ikiwa mtu hana macho hana masikio atasoma nini? Afadhali awe na macho hana masikio. Kuna namna lugha sijui ya ishara, hasikii lakini ana macho, utamfundisha kwa lugha ya ishara. Hana macho haoni, lakini yasikia, utamweleza kwa kusikiliza atafahamu. Lakini hasikii haoni, mtu huyo utamfanya nini? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, akifananisha baadhi ya watu na wanyama, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wamekirimiwa macho, wakakirimiwa na masikio, lakini hawakuyatumia katika kusikiliza haki. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wamepewa nyoyo wakapewa na akili. Wanyama hawakupewa akili. Walahum a'yun, wana macho. Hakusema la tubsir, hakusema macho hayaoni. Macho yanaona vizuri, lakini wao hawayatumii katika kuona haki. Walahum a'yunun, hakusema la tubsir, anasema la yubsiruna biha, wao hawayatumii katika kuona haki. Walahum adhan, na wana masikizi, wana masikio, lakini sio kuwa hayasikii. Hakusema walahum adhanun la tasma, hakusema wana masikio hayasikii, walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini wao hawayatumii katika kusikia. Ulaika kal an'am, au ni kama wanyama. Kwa hivyo mwanadamu amekirimiwa na macho na masikio ili apate kuona haki na kusikia ya haki, yapate kumwelekeza na kumwongoza katika njia ya sawa biidhnillah. Katika darsa itakayofuatia tutakuja kuendeleza kuanzia aya 3 katika sura kama hii. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe taalluq na mafungamano na Alquran Alkarim, atuwezeshe kutumia wakati wetu katika kuisoma na kujua maana yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.